Fainali. Na katika nchi hii, narudia tena, katika nchi hii Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kucheza nusu fainali la kombe la shirikisho.
Wakati watani wenu wanakwenda robo, wanarudi, wanakwenda robo, wanarudi, alafu from nowhere ukachukua kombe moja kwa moja. Inaweza kuwa rahisi.
Sijakwambia naenda kuchukua kombe. Nimekwambia ndio timu ya kwanza kwenye nchi hii.
Ndio.
Itakuwa Yanga anacheza nusu fainali ya shirikisho.
Nusu fainali
ya shirikisho. Yanga ndio timu ya kwanza katika nchi tangu dunia ianze.
Kwani mtani naye sikafuzu robo na anasema nusu ndio malengo yao.
Mimi sijui ya mtani, mimi naongea kwangu mimi. Hiyo koketa jua yeye mwenyewe na malengo yake. Ila mimi malengo yangu ndo hayo. Ila miaka yote malengo yake asemaga hivyo hivyo. Ila mwaka mimi namwombea dua. Kwanza mwaka huu labda nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mlinizoea 90% ya vyombo vya habari. Mechi za kimataifa huwa kama mtani hivi akiwa anaingia anacheza na kujaga na t-shirt na jezi za timu ambazo za mpinzani anacheza na Simba. Mwaka huu nimebadilika, siko hivyo. Nataka tutoe hizi tofauti zetu kati ya sisi na Simba. Ndio maana kwamba katika maisha kwa napenda kwanza mpira, alafu ndio upende timu. Mimi nilikuwa nafanya ujinga huo. Nilikuwa sijui kama nakosea.
Ndio.
Sasa hivi nimekaa chini nimejifikiria. Jana nilikuja, nilivaa jezi yangu tu ya kawaida nyumbani ya Taifa Stars, nikajifunga na kitambaa cha Taifa Stars. Nataka niondoe ile tofauti. Tukiwa kwenye timu kwenye tuhakikisha taifa, basi tuhakikisha taifa. Tukuje katika ligi, ugomvi wetu uendelee pale pale.
Kuombeana dua?
Imo.
Kwa maana dua ya aina gani?
Dua la aina yote. Tuombeane. Kama sinaona yeye kafuzu robo finali na mimi nimefuzu robo finali. Tofauti yeye kwa klabu bingwa, mimi nipo shirikisho. Umenielewa? Lakini tayari tushatangaza nchi yetu. Kuna nchi zingine mpaka leo hii watu walikuwepo kwenye mashindano haya, hamna hata timu yao hii moja. Sisi mpaka leo bado tupo. Kinatakiwa tuungane. Tutengeneze nchi. Haya mambo si huyu huyu hivi huyu hivi, tuachane nayo, tubadilike. Mpira huko hivyo, mpira unapiga hatua, mpira wa kibongo. Tunapiga hatua hii mara hatua hii. Haijawahi kutokea katika nchi hii, labda itokee miaka 10 sijazaliwa. Timu zote mbili tutoboe nusu robo finali, niambie mwaka gani?
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea, mwaka huu ndio imetokea. Kwa mimi naomba mashabiki wenzangu, kuanzia wa Simba mpaka wa Yanga, tuwatoe tofauti. Hizo kuna kupokea pokea wageni, sio nini, wageni kuja hapa tunashangilia, huo unakuwa ni urumbukeni au ni umbambamba usiokuwa na maana. Tubadilike.
Kweli utaweza kuvumilia Mamelodi anakuja hapa kucheza na Simba kwenye robo? Utakuwa upande wa Simba wewe kweli?
Nimekwambiaje? Nimeanza jana. Nimeanza jana kuishangilia Simba. Kimataifa lakini. Kimataifa na isupport Simba. Huu mpira bro, tubadilike. Unakwenda wapi mpaka sasa hivi bro? Tulianza hivi mpaka sasa tunafikia huku. Wapi na wapi? Tubadilike, tusangane tunapotoka, tuangane mbele tunapokwenda. Mimi nakwambia tukianza sisi ambao tunaonekana kwenye mitandao, hata wale wa nyuma wanakaa Mbagala huko wapi wapi wanaishi huko huko, nao watafuata. Ila sisi tukiendeleza tunakopokea kule, unaenda kupokea nafanya hivi. What for? Tunapotea na kwenda wapi? Mbona wenzetu nchi zilizoendelea za Afrika Mashariki Kaskazini huko si wa nani wa Waarabu. Uliona timu gani ya Mwarabu unaenda kule Mwarabu akupokea mpinzani wake? Hivyo kuna dabi kama dabi ya Misri. Kuna dabi kama dabi ya hapa wapi ya Morocco? Hakuna dabi kama hizo. Sasa tuna dabi sisi. Wewe ushaenda Morocco ukapokelewa. Wanaungana lao na kwa hili. Na sisi tuungane tu hapa liwe hili.
Moja.
Tubadilike. Tuacheni umbambamba, tubadilike.
Lakini nusu unaiona.
Nusu mimi naiona kwa upande wangu mimi. Mimi wenzangu naombea dua, akifika nao nusu finali naombea dua. Ila kwa upande wangu mimi nusu naiona.
Uhakika unao.
Mimi nilikuwa nasema kila siku Yanga akitoboa tu kwenye hatua makundi, nusu tumeiona. Nusu timu moja tu, tunapiga timu moja kwa moja tu basi. Hatua makundi cha timu ngapi babu?
Timu nne.
Timu nne kwenye nusu robo kutafuta nusu.
Mechi mbili nyumbani na ugenini.
Basi na timu yako hii. Basi sasa huko kuna mechi karibu timu karibu 4, sio tatu, sio kutana nacho. Huyu unaenda huku, unaenda huku, unaenda huku.
Ndio hatua ambayo mtani wako anaenda papo, anakutana na Mazembe anarudi, anakutana na Orlando anarudi, anashindwa kwenda nusu finali. Unasema ndio rahisi kwamba kushinda home and away moja kwa moja, nusu milioni kwa rahisi kweli?
Kila mmoja anakuwa anajipanga kutokana na malengo yake. Inawezekana labda malengo yake miaka minne yote kwa ajipanga, mimi malengo yangu kufika robo finali nitoke hapa hapa. Ila si malengo yetu tumeingia mwaka huu ya kuingia moja kwa moja nusu finali tuicheze. Kwa hiyo kila mmoja kwa na malengo yake. Umeelewa? Labda malengo yake ndio kwa mtuma hivyo kila mwaka aingie robo finali atoke. Yeah.
Bwana, tukutane robo.
Inshallah.
Simeshafika?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Unamhitaji nani? Kuna vigogo nako Piramidi wapo kule.
Yoyote atajitokeza mbele yetu. Sisi yoyote tunamtaka. Yoyote. Awe Mwarabu, awe hizi timu za Afrika Afrika aje. Yoyote yule hata saa hizi. Bwana hii hapa robo finali, huyu hapa sisi tunamtaka. Kwa Yanga ile. Yanga ile atukae leo juu kama kula tambi.
Hii hapa.
Yanga ile unamtoa na wanaoingia sasa, aje bora lotoka. Bora hatujikata hapa yupi alotoka. We Yanga hii. Mimi yoyote sisi tunamtaka.
Unamaliza maneno.
Sisi hatuna gari sio leo kama anzisha Aziz Ki. Nani kama kabechi hakuna. Unaona siku hizi form mpya. Wewe uliamini kama dogo ile banka atakuwa beki leo pale?
Sikuamini.
Ndio ukisikia ukubwa wa timu ndo kama vile. Sio ukubwa wa timu pia kelele kwenye mitandao. Timu yetu kubwa, timu yako kubwa, timu yako kubwa. Ake kwa Lastonyoni tu nje anapiga kelele. Sisi kaachwa Kibwana, kaanzishwa Baka, soka mwenyewe umeliona. Mayele, mimi nimeona ajabu Mayele kwenda pembeni sometime, hujaona leo pila. Mayele anaenda pembeni arudi kati. Ile ndio maana ukubwa wa timu, ndio maana nakwambia jiamini mwaka huu. Na robo finali. Na yule ndo Nabi mwanangu. Sijakosea Nabi kumtaja jina la mwanangu.
Baba Nabi.
Sijakosea mwanangu kumtaja jina la kocha wangu.
Tukutane Kongo.
Sijabugi. Asante. Asante shehe wangu.
Baba.